So guys, mi si mtu wa politics and mi sipendangi sana kuongelelea mambo na politics, but okay. Watu wa Embu, hi, say hi to me na uniambie uko Embu side gani, eh? Labda mi ni jirani yako na hatujuani. So jana our president William Samoei Ruto, Dr. William Samoei Ruto alikuwa amekuja maeneo ya Embu County and pale pale akaenda kwa church fulani. So pale tuliona zile vitu alisema, mi vitu mingi sitaki niongelelee, but mlisikia zile vitu zenye alisema. And kitu ya kwanza, na mimi si side na mtu yote, mi sisemi yo hapaswi kupewa nini tena oh, ama anapaswa apewe. Hapana, nyinyi wenyewe ninataka pale kwa comment section mniambie kama kweli our president ana deserve ama nyinyi watu wa Embu mko ready tena kumrudisha kwa kiti tena. Hiyo ni yenu. Mimi sijasema, sijawaambia msimrudishe na sijasema mrudishe. Mimi ninataka mniambie pale chini kwa comment section. So, na mniambie kama kweli zile vitu zenye alisema pale, kuna vitu zenye like hizo promises zenye alikuwa anasema, oh, nilifanya, niliwa promise but nimesha fulfill, 2027 nitakuja na mtanipea kiti, itakuwa like kusahihisha mtihani. Mtaniambia kama amefulfill. So guys, alikuja pale kwa church akasema 2022 alikuja akaomba kura na watu wa Embu wakampea. Sikatai, by the way, Embu ilikuwa number one kwa kumpea kura huu president wetu, sikatai. So alikuja, kuna zile promises mtu promise watu and after watu wamempea kura, so yeah, amerudi tena and ako like watu wa Embu, nilikuja hapa 2022 mkanipea kura and nikawaahidi vitu fulani na hizo vitu fulani nimetimiza, eh? So 2027 nikikuja, okay, 2027 nitarudi tena tusaishe ile mtihani na ninajua mtanipea kura, eh? So niliona watu wengi wameudhika, watu wengi sijui ni kuudhika ama pia walikuwa wanabambika, na niliwaambia kila mtu kuwa na adui na kila mtu kuwa na wale watu wanampenda. Ya, kuna wale watu wanasema one term, kuna wale watu wanasema two term. Na hiyo haipaswi kuwa ni issue cause kila mtu kuwa na nini zake. Wewe ukichoose kwenda kwa one term ni sawa, ukichoose kukaa kwa two term hakuna mtu anakusumbua, na hivyo ndo tunapaswa kuwa tunaishi jamani. Si mtu akisema two term mnamuattack, mtu akisema one term mnamuattack. Hapana. Hapana. So kitu ya kwanza alikuja akasema zile vitu aliahidi watu wa Embu ametimiza. One thing, tuelekee zile maeneo za Tharaka Nithi na huko Tharaka Nithi, Meru nini, kuna this bridge, mnakumbuka ile bridge yenye Nithi Bridge, Nithi Bridge yenye iliua watu wengi sana. Wale watu walikuwa wametoka wapi? Walikuwa wametoka ni sherehe ama walikuwa wametoka wapi? Like wale watu walikufa wengi sana kwa ile bridge. And kutoka hiyo wakati Ruto akasema ata make sure hiyo bridge imeisha. Hmm? Imagine kutoka hiyo time yenye aliingia kwa kiti, alikalia ile kiti. 2023 imekuwa ni mambo ya Nithi, 2024, 2025, 20, now we are tuko 2026 by the way, na bado naona hata 2027 kama Mungu atamjalia apate ile kiti, bado hiyo ndio itakuwa story. So watu wangu, kama kweli Ruto zile promise alikuwa ameahidi watu wa Embu ametimiza, hiyo bridge inapaswa kuwa ikuwe ni one of the promises zenye amefulfill, but mpaka wa leo hajai fulfill, hajawahi fulfill hiyo bridge, haijawahi isha, eh? Sasa watu mtakuwa mnapiga siasa na vitu kama zile vitu ambazo zenye zinamaliza wananchi, eh? Hmm? Na leave alone hao watu wenye walikufa. Kuna wale watu wanakufanga, hiyo mto ikikuja ijae, kuna ule mtu utasikia mtoto akienda shule amebebwa, mtu amebebwa, unaona? Hmm? So ni kitu yenye inapaswa kuwa ilishughulikiwa kitambo sana. Hmm? Miaka 4, miaka 4 mkiongeleleanga kitu moja. Hiyo bridge, mimi usikuje kuniambia ati oh, kwani hiyo iko Embu, inaserve watu wa Embu. Hmm? Ukitaka kwenda Meru unapita wapi? Unapitia huko. Hmm? So inaserve watu wa Embu. Kama wewe ni uko Embu, hiyo bridge hiyo inaserve watu wa Embu. So hiyo ni promise yenye iko unfulfilled. Hajai fulfill hiyo promise. Hajaijenga, haijaisha.
And nikaona watu wameclap sana. Watu walifurahia. Jamani, watu walifurahia. Watu walipiga makofi. Na nikaona watu wakiwauliza ni nini hiyo inafanya like wanafurahia design kama hiyo. Na yeye tu wanajua tu kuna vitu zenye hazijaisha, kuna promises haja fulfill zenye alishaahidi na hakuwahi fulfill. Na sasa mimi sijui niseme nini. Hatujui kama pia wale watu, 'cause inasemekana that kuna watu wenye au wanasiasa wenye sasa wanafanya hizi siasa zao, kuna watu wenye ambao wanaenda wanalipa huko mbele. So wewe ukikosa kupiga makofi hamtapata pesa, so itabidi una cooperate. Na sasa hatujui kama ukicooperate wewe ni kumaanisha bado una support ule mtu, hatujui. Hiyo ni kitu hatujui, but nimeona watu wakisema, "Hey, hao wenye wamepiga makofi hivyo, hao ni wenye wamelipa, ama wanapiga juu wanajua kosa kupiga hakuna pesa wenye watapata hata shilingi moja, ni lazima wapige makofi ndio pia pesa mfuko itoboke." Hmm? Sijui kama unakubali, sijui kama ni kweli walikuwa wanapiga makofi juu wakosa kupiga hawatapata kakitu ama ni aje. Hebu mtaniambia pale kwa comment section. Unakumbuka kuna mahali Ruto aliendanga, si Ruto, ni Ruto. Kuna mtu alikuja akasema hao wanasiasa wengine wanaenda wanalipa watu kule kwa ground na si hata wanawalipa, wanaenda wanakusanya watu, wanaambia watu siku fulani nakuja, so tafuta vijana wenye watakuja kunipigia, wenye watanisupport, wenye watasaidia na mimi. Mlionanga hizo ma vita vita. So huyu mwanasiasa akaenda kule na watu wakakosa kulipwa. Hmm? Watu wakakosa kulipwa wenye walikuwa wamekusanywa wakuja kumsupport. So walipiga kelele pale, ndio sasa tukajua kumbe kuna pesa inatoangwa, ndio watu pia wakienda nini kama hizi kujitafutia kujipigia huku nini kule wakienda siasa siasa zao kule, ndio wakuwe na ground, not ground, wakuwe na watu kwa ground wenye wanao support, wasiende pale kupiga nini peke yao, warudi wameambiwa two term ama one term. So sijui hao Waembu pia kulienda hivyo ama wao ni wale wa two two two. Hmm? But nimewaambia we kama ni wa two term ni sawa, nyamaza, hatutaki kujua we ni wa two term ama ni wa one term. Mimi nimewambia mimi na siasa hii sipendi, but hii nimeona tu niongee cause pia niliona watu wanauliza, you guys mnamaanisha that mmeridhika na hizo vitu zote president amewaambia, ndiye tu kuna kitu yenye haijafanyika na hiyo bridge yenye haijaisha. Hmm? So mimi sijasema eti oh anapaswa. We kama ni wa two term, tulia na two term yako. Kama ni wa one term, kaa na one term yako huko nyuma, hatutaki kujua hata we ni wa wapi. But ninaona sasa hiyo bridge ndio itakuwa 2027, ndio kuanzia hapo sasa 2032 ndio pia itatafutia watu wengine kiti. Sijui kama hii bridge itakuwa ikuja kuisha. Sijui unless miujiza ifanyike. But that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Turn on the notification bell for more videos. Let me know what you think. Yeah. Oh, unafeel aje? Hizo promises kweli watu wa Embu zimekuwa fulfilled? Let me know in the comment section. Subscribe, like, comment and share. Tupatane kwa the next.